Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Baki kuwa haki, lakini huwezi kutoa ili mtu fulani aharibikiwe japo yeye hayuko kwenye haki. Yaani mfano wake ni kwamba wewe unaamua kufanya vituko, sawa? Unaamua kufanya vituko vya kimbunga cha nyumbani. Hii nitolee mfano wa nyumbani, si ndio? Ukaamua kufanya vituko vyako, yani wewe ndio unaanzisha timbwili, ni wewe ndio unapika mboga unaweka machumvi mengi makusudi, alafu ni wewe ndio unaweka vituko mbalimbali. Wakati mwingine hata unasema sisafishi nyumba, aje kwanza akutane na hii perfume ndani ndio akome. Umeacha mavichwa ya dagaa yamepiga sarakasi hapo mlangoni, alafu unakuja, alafu ana panic sasa, anakwambia mimi nakupiga. Sasa anapokupiga wewe unasema mtumishi, mimi nina sadaka yako. Unaichukua sadaka, unasema mtumishi, mimi na sadaka yako, naomba uniombee. Hii sadaka naitoa, uniombee huyu baba achanganyikiwe kabisa, anitolee baraka. Ndio maana yake. Sema amina. Sasa unaambiwa basi hiyo sadaka iweke madhabahuni. Iweke hapo madhabahuni, alafu mimi naenda kwenye maombi. Nikienda kwenye maombi napiga maombi, nikirudi sauti imeniambia huyu baba hataki kuchanganyikiwa, ila unatakiwa wewe ubadilike, alafu mpende zaidi, uishi naye sana. Kinabaki kuwa pale pale. Na kuna wengi wa hivyo, unajua hivyo. Wapo kama huyu nani? Ni nani anaitwa? Baraka. Wengi wako kama kina Baraka. Una mtumishi bwana. Au wewe ndio una makosa, au wewe ndio una nini? Unatumia mazingira. Mtumishi karibu. Unapenda nini mtumishi? Kula na nyama hapa. Kula na nyama mtumishi. Na viatu hivi hapo. Mtumishi suti pale. Mtumishi, lakini mtumishi ninachokitaka ni hiki. Nataka uniombee huyu mwanaume huyu. Nataka akae hapo hivi akili yake yani ikawe tu maana nataka nimgeuke, nimrushe aende huko ili mimi nipate nafasi nzuri. Hiyo sadaka hiyo haina sadaka, haiwezi kupindua, ila nikwambie sadaka inakuimarisha kwenye haki. Ni wangapi wameenda kutoa mimba? Kama ni mpango wa Mungu ameenda kutoa mimba, badala ya kutoa mimba ni mtoto anapata afya. Unafikiri kudanganya? Anasubiria kwamba mimba itaharibika, kumbe Mungu ameweka mkono. Unashangaa badala ya mimba kuharibika mtoto kule ndio, yaani ile dawa ni virutubisho umepeleka. Unashangaa mtoto anazidi kukaa hivi. Sasa mbona unatoa mara ya kwanza, mara ya pili haitoki mzee? Hivi unafikiri kutania? Haitoki. Toa ya kwanza, ya pili, ya tatu, afya ndio inaongezeka. Kwa nini huyu? Kuna kusudi la Mungu. Ndio maana nataka nikwambie sisi wana wa sauti ya nabii tunatakiwa kuelimika zaidi. Tu kwanza, wengi wanajua ukiokoka unakuwa mshamba. Mimi nikuondoe hiyo. Hakuna mtu mwenye ufahamu kama anayemjua Mungu. Akili yako kwanza, wewe huingii kwenye vita ya kichwa kichwa. Sema amina. Ndio maana mtu aliyekaa sauti ya nabii ana hekima ya kujua watu wanaotengeneza choko choko naye. Ah, Bwana wewe ongeza makofi yaliyo na ushindi. Ukiona mtu analeta maneno anakuinukia, wewe ni mwana wa ufunuo. Sema amina. Wewe ni mwana wa hekima. Wewe ni uliyejaa neema. Hata angetafuta visa na wewe hakupati. Atamkuta Yesu wako amesimama imara. Sema amen. Kwa hiyo huyo akaambiwa nenda umrudie ukamwambie anawalani Watu ambao wamebarikiwa nini sasa, lakini amekwisha toa sadaka elekezi. Ilikuwa ni sadaka ya maelekezo. Mungu amempa maelekezo. Ile ya kupenda nani Balaki kutoa mwenyewe, ni nabii alimwambia kwa mujibu wa maagizo ya Mungu. Lakini rudi kamwambie. Nataka kuambia sisi tumepewa neema kubwa. Nataka nikwambie usiogope vita yoyote, wala usiogope majaribu yoyote, wala mtu yeyote asikubabaishe, wala mtu yeyote hata ungemuona na hirizi inapumua hivi itampasukia mwenyewe. Yaani hata angetembea kwanza sasa hivi nikwambie, mtu akikubebea kitu hapa nataka kimuumize mwenyewe. Atakayebeba uchawi wa aina yoyote kwa ajili yako amejiwekea kansa kwenye mwili wake. Ninaugeuza uchawi wake kuwa kansa. Kelele ya watu wenye imani iko wapi wewe? Wengine wakuta anaweka madawa huko. Fua anaweka hela huko. Maana kuna watu hela zinakata hapa juu hivi hapa. Sebuleni hapa. Anachukua hela anaweka tu hapa sebuleni. Haufananishwi. Simama juu. Inua mikono yako juu sasa. Hey. Haufananishwi. Tena haufananishwi.
Ipo wanadai faraja. Mbona tuliwaambia wengi wakatucheka? Oh, haufananishwi. Nasema haufananishwi. Unafanya ambayo unatoa ambayo haufananishwi. Nasema haufananishwi. Baba, haufananishwi. Haufananishwi. Nasema haufananishwi. Sikiliza. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi na kitu wewe. Kuna watu wawili ambao siwaelewi hapa, hawako kwenye uwepo, wamejificha mbali. Roho wa Mungu anawatafuta hawaoni, anataka kuwavusha jambo fulani. Oh, sema tena, haufananishwi. Kwa mara ya mwisho, paza sauti, sema. Unaweza kuinua mikono ukajua kwamba Mungu aliyeweza kupasua, kuna vitu huwezi kuvifananisha naye. Nataka nikwambie, wako watu waliopiga hesabu yao ikawaambia wewe umekamatwa, wakajua kuna vitu vyako wamevishika, basi wamekumaliza. Wakati nimesimama hapa, nasikia sauti inaniambia kila mmoja auhoji moyo wake, aone kwamba je, angestahili kuumia kiasi hicho au kushambuliwa kiasi hicho. Kuna watu ambao hawapati amani wala usingizi kwa ajili yako kabisa. Ungetamani kumuuliza Mungu leo kwamba mimi hapa napitia, je, ni saizi yangu ni halali? Nataka nikwambie mahali uliposimama hapa ndipo.
Kwa imani yako naiona ambako imetengenezwa, ndio naiona ikitokea hiyo, wala haitafichwa, wala haitaharibiwa, wala haitapotezwa, wala haitashikwa ije. Na naanza kuita, utakuja kwa jina lako. Nataka nianze kuita wewe. Kuna watu wamefanya mambo. Hey! Mwache. Hey! Yeah! Mwache. Yeah! Leo ndio leo, leo ndio leo. Leo ndio leo. Leo ndio leo, leo ndio leo. Leo ndio leo. Kibarua chake kinaishia hapa. Na ninaona kuna watu wananyang'anywa kazi ya uchawi kwa ajili ya kukushindwa wewe. Maana watakutaka. Funika macho, ingia kwenye uwepo wa maombi wewe. Hey. Hey. Yako. Maana leo ndio adhabu yake. Adhabu yake. Nataka nisikwambie neno. Adhabu yake. Nimezungumza mambo mawili. Kama kuna mtu yuko hapa na Moshi ndiko alikofanyia maagano, Moshi kule. Hapa ndipo ninasoma ile madhabahu iwalo na liwe inakatika, liwalo na liwe inapigwa, liwalo na liwe inafungwa leo. Lakini nataka nikwambie tena, kama uko hapa mambo yalifanyika Singida, maana yake ndiko natuma moto uko leo. Lakini kwa mtu yeyote umefanyiwa ubaya, na kuna watu wanakufanyia ubaya, umefichwa, haupo karibu, uko mbali, kuna watu wamekutendea mbali. Nasikia kukwambia moto unawaka hivi, ninaongea moto umeanza kuwaka. Haubaki kama ulivyo, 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 haubaki kama ulivyo. Ninataka nianze kukuita, naita, navuta. Yeah. Navuta chochote ulichounganishwa nacho ndani ya mwili wako, chochote ulichounganishwa nacho ndani ya boma lenu, chochote ulichounganishwa nacho kwenye ndoa, chochote ulichounganishwa nacho kwenye maisha, chochote ulichounganishwa nacho kwenye haki yako, ninaanza kukinyofoa na kivuta.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.